Kama kawaida ya Bongo5 kwa kukuletea taarifa mbalimbali za burudani, za kisiasa, za michezo na taarifa zozote zile ambazo zinahusu au zinaswihi wewe uzipate, haimaanishi za Bongo au za nje ya Tanzania. Leo tumepata ugeni tena Bongo5. Kama unavyofahamu, Nedy ni msanii ambayo ni familia ya Bongo5. Muda wote akiwa na jambo lazima tushirikiane tuweze kuwaletea nyie wa Tanzania, na leo tunaye na tunajua ameachia ngoma yake ya Pepetua ambaye inafanya vizuri sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali, YouTube ikiwa nafasi ya 29 kwenye trending, right? So tuko naye kwa ajili ya kupata story nyingi sana kuhusiana na Pepetua, lakini kuhusiana na mziki wake. Last time tumefanya interview na Nedy ilikuwa kama miezi 9 imepita hivi.
Miezi 7.
Miezi 7 eh? Hapa katikati zimekuja ngoma, hii ni ngoma ya tatu, hatujaongea. Kwa naamini leo tutakuwa na story nyingi sana. Mambo vipi ndugu yangu, inakuwaje?
Poa sana, inakuwaje?
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Ah, ngoja nisogee kidogo hapa. Hapa hivi. Ah, bwana hongera sana.
Nashukuru sana.
Tumeiona Pepetua ni ngoma kali, lakini mahadhi ya Nedy hataki kubalika kabisa. Anastiki kwenye kacha yake ile ile. Kwanza tuambie Pepetua kwa nini na ilikuwaje ikawa Pepetua?
Pepetua ni project ambayo nilifanya muda mrefu na ilikuwa ndani imekaa kwa sababu mwaka huu nilikuwa nataka kufungua na collabo, I mean international collabo ambayo nimefanya na wasanii.
Okay.
Lakini kulingana na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu kiasi cha kwamba sikuweza kufanya baadhi ya vitu, nikaona nianze na project ya Pepetua, niweze kushoot video na niweze kurelease kwa sababu ni wakati sahihi wa kuweza kuanza mwaka 2022.
Yeah. Okay, sawa. Mimi of course nimeona wasanii wengi wa Bongo Flava sasa hivi wanakuja na issue ya EP, mini tape, album na vitu kama hivyo. Mwaka huu wameanza sana mwanzoni mwanzoni kwa sababu nahisi biashara pia, lakini sana sana ni biashara. Kwa Nedy sasa imekuja na ngoma hii, ni ngoma ya tatu Pepetua baada ya Meja Kunta Mawazo Yangu eh? Pamoja na Bella.
Tuliachia Forgive Me, tukaachia Pinda, tukaachia Mawazo Yangu mwezi wa 12, tukaachia Chini na sasa hivi ni Pepetua.
Okay. Yeah, nazungumzia Pinda, nahisi tulipiga naye story kidogo before ya hii Pepetua.
Ya Mawazo Yangu na Chini.
Yes, zimetoka ngoma mbili ya tatu, yes.
Hii ni ngoma ya tatu.
That's why nimeuliza ni kwa nini umeamua. Kwanza kuna Meja Kunta hapo, kuna Christian Bella. Ni kwa nini wasanii hawa wawili na why na imekuwaje na kwa nini labda issue ya mini tape, EP, album kwa Nedy hatuisikii kabisa?
First ni kwa Meja Kunta niseme wimbo ambao niliuimba, mnafahamu fika kwamba ni mtu ambaye anafanya singeli na ni mziki wake kabisa.
For sure.
Kwa hiyo nikataka kuunganisha chemistry ya mimi na Meja ili tuone kitu gani kinaweza kupendeza na kuwa kizuri. And likija swala la mimi na Christian Bella, kila mmoja anafahamu chemistry yetu from wimbo wa Rudi mpaka leo, lakini wimbo ambao tumeufanya pia ni mahadhi ya kwao kabisa, yale bolingo bolingo zile.
Yeah. Yeah, Bolingo ya Congo, yes.
Ushanielewa kiasi cha kwamba Christian Bella ni ameweza kufit kabisa, na yeye alitoa idea pale ambapo nilimwambia nataka tufanye wimbo, lakini akasema mimi nataka tufanye wimbo wa aina fulani ambao nafikiri utakuwa mzuri, ila kulitokea changamoto kidogo ya mwezi wa 12 tulitakiwa kushoot video na iweze kutoka, ila yeye alipata safari ya kwenda kuiona familia yake na mpaka leo hii tunapomzungumza bado hajarudi Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaona ni vyema nikifanya wimbo mpya na kushoot video kwa ajili ya kuutoa.
Okay. Okay, sawa. Swala la EP labda album na vitu.
Upande wangu EP na album nafikiri ni picha ya kila msanii, kwa hiyo hata kwangu pia naifikiria, ila wakati sahihi utapofika naamini nitafanya hivyo, kwa sababu sasa hivi malengo ni kuachia back to back ili kila mmoja aweze kusikia kile ambacho nilikiandaa kwa muda mrefu. For example, mimi niko na collab nyingi ziko ndani, kwa hiyo nahitaji kuwa na ile vibe ya kusema zitoke ili niendelee kufanya collab na watu wengine pia ndani na nje ya Tanzania pia.
Okay. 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 Okay, sawa. Wewe kwa nje sio mgeni sana Nedy. Ulifanya ngoma na Singa, lakini pia ni mtu ambaye una mabawa kule kwa sababu kushiriki tuzo, kuchukua tuzo ilikuwa ni MTV, right?
No, ilikuwa ni Afrima.
Ah, ilikuwa ni Afrima, yes. Ilikufungulia milango mingi sana. Tulihisi labda umetoa ngoma na Singa, tutamwona Nedy ruti za nje zikiwa nyingi sana. Labda Nigeria, Ghana, South Africa, kama tunavyoona wasanii wengi wa East Africa wakifanya vile. Lakini tuliona umefanya moja tu ukakaa kimya, na sasa unaizungumzia issue ya kimataifa. Labda sijajua hapo kuna nini kilitokea na imekuwaje tena urudi tena na tayari ulisha kuona Nedy ushaenda kule.
Moja kabisa mi nakumbuka mwaka jana tu ndo sikusafiri kwenda nje ya nchi.
Okay.
Lakini ukihesabu kwa sababu ya mambo hayo, kwa sababu ilibidi ukiingia nchi ya Ghana huo umefanyiwa
Sababu ya corona na nini?
Mambo okay.
taratibu zinazohitajika, which kwangu mimi haikuwa rahisi kwa sababu process ni nyingi sana zilikuwa, lakini ukihesabu 2018 mimi nilikuwa Ghana, 2019 nilikuwa Ghana, 2020 nilikuwa Ghana, Januari tarehe 1 mimi ndo naingia Tanzania 2021.
Yeah. Okay. Yep, ulienda, yes, yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa mfululizo miaka yote hiyo nilikuwa nasafiri kwenda nje ya nchi. South Africa nimesafiri sana, na kuna mwaka 2019 nakumbuka nilikuwa huko.
Okay.
Ushanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani kwamba nimeweza kujitahidi kupenetrate kwa namna moja ama nyingine, lakini pia vyote hivyo ni kwa sababu ya kutengeneza connection ya watu ambao watakuwa muhimu katika kazi zangu.
Yeah.
For example, leo hii nimekuwa na ukaribu na watu wengi, producers, artists, wa nje ambao hata hatujaonana, lakini na uwezo wa kumpigia simu kumwambia kuna project fulani nataka tufanye, na nikamtumia direct akafanya.
Okay.
Yani nimeshatengeneza bond na watu wengi sana ambao leo hii ni rahisi.
Okay.
For example, ngoma ambazo niko nazo hazipungui 7, kolabo tu za nje ukiacha za ndani. Na katika mwaka jana unaona sikuweza kusafiri kabisa, lakini vitu vimewezekana kwa sababu ukaribu nilishautengeneza. Connection ya watu pia nilishaifanya kiasi cha kwamba imekuwa rahisi kimawasiliano tu.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa, na hadi kusema nataka kuachia project za namna hiyo ni kwamba hata wale ambao nimefanya nao waweze kuona kile ambacho nimekifanya au wamekifanya kinaweza kutoka na watu wakakiona pia.
Okay. Sawa. Biashara ya muziki sasa imekuwa vizuri, imekuwa nzuri sana. I think Bongo Flava 2022 imeanza vizuri sana. Licha ya platform nyingi kuja Tanzania, Spotify, Audiomack na vitu kama hivyo. Yeah, I mean platform zote za muziki na sasa hivi zimeingia Deezer na nini. Lakini pia kuna issue ya Mirabaha ambayo najua kwa wasanii na wanufaisha sana sasa hivi. Hebu tuambie kwanza Mirabaha kwako imekaje? Ushapokea fungu?
Kwangu kwanza niseme imekaa vizuri kwa sababu nimeambiwa faili langu lipo, kwa hiyo ni kitu kizuri, ni tabasamu.
Okay. Yeah. Yeah.
Lakini pia kwangu nilikuwa nahitaji elimu kubwa sana na which nimeweza kuipata kuhusiana na hili, na nipongeze serikali, nipongeze COSOTA na BASATA pia kwa ujumla, na niseme hichi ni kizuri kwa wasanii wote.
Okay. Okay.
Nilikuwa nataka kujua imeanza kuhesabu lini, nimeelekezwa vipi inahesabu and all that.
Okay.
Na kwa kipindi hichi nimeambiwa kwamba inahesabu kwenye upande wa radio, bado haijafika sehemu nyingine, for example TV, lakini itafika pia.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo naweza kujifunza na kuona kwamba sehemu gani napata changu ambacho kinastahili, lakini sio mimi peke yangu, ni kwa wasanii wote ambao wanafanya music.
Okay. Yeah.
So shout out kwa hili ambalo linaendelea sasa hivi.
Okay, sawa. Tuje kwenye biashara kwa ujumla. Ni mabadiliko gani ambayo tayari wewe umeyaona kwenye mziki? Kwako wewe, tuanze kwa kwako binafsi kwanza. Issue ya Mirabaha imekuja, lakini platform za kuuza nyimbo zimekuwa nyingi sana. Changes ambazo zimetokea kwenye biashara yako sasa hivi na unaona kabisa mbele patakuwa na matarajio makubwa sana kwa wasanii.
Nafikiri imekuja kutengeneza vitu vingi. Upande wangu nimeshapata kuwasiliana na watu japo sija confirm na siwezi kuifungua zaidi, lakini watu ambao wako tayari kufanya na mimi kazi kwa namna moja ama nyingine juu ya distribution.
Okay. Okay.
For example, tunao hao ambao tunafanya nao, kunazo hizo zimekuja mpya, lakini wapo ambao wako tayari kufanya kazi wao wakasimama na hivyo vitu vyote kwa kuangalia sio tu kupata hela, bali ni kuvuka kutoka step moja kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Kwa sababu mimi naamini kila msanii anafanya muziki kwa malengo.
Yep.
Hata kama tunaitafuta hela, lakini hiyo hela unaiwekea malengo ya kwamba nataka kiasi fulani, ikifika muda fulani niwe nimefanya kitu fulani. Kwa hiyo hata kwangu pia naona ni imefungua matawi makubwa, ama biashara yangu imekuwa kwa nafasi kubwa.
Okay.
Naweza nikarelax na nikaamini sehemu fulani nitakusanya, sehemu fulani nitakusanya, na baada ya kukusanya kuna vitu fulani nitavifanya.
Okay.
For example, baadhi ya video nitasema zinazungushwa kupitia platform.
Okay.
Yani hata nisipofanya show, baadhi ya video zitashutika, baadhi ya vitu vitaendelea kupitia muziki wangu tu unavyouza kwenye platform zingine.
Okay. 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 Unahisi hivyo ni vitu ambavyo vinakuja baadaye kwenye mziki wetu? Msanii hata asipofanya show atakuwa na uwezo wa kuishi.
Nafikiri vinakuja vizuri sana.
Eh?
Ukiangalia mirabaha ikianza kuhesabu, ushanielewa, mfano mtu ambaye ameachia EP nyimbo tano na zimepigwa kwele airtime na kila kitu, akianza kukusanya mwaka unaofuata akirelax hela yake inaingia.
Yeah. Okay. Sawa. Moja, kuna siku nilikuwa napiga story na washikaji zangu ambao pia wanafanya kazi kwenye media. Tulikuwa tunazungumzia namna the way baadhi ya wasanii wanavyotumia nguvu sana kutaka namna fulani hivi kwenye mwambafai kwenye industry wao wazungumziwe sana daily. Yaani lazima afanye kitu ili azungumziwe, na of course media na baadhi watu wanafanya biashara wanapoona labda sehemu kuna kelele kelele, watu waga wanamulika kamera kule kama inavyofahamika siku zote.
Yeah.
Tuko tunazungumza tukafika hatua kwamba wasanii ambao hawatumii nguvu kwenye social media mfano kupush ili kuonekana wazungumziwe sana, kuna namna fulani wage na wasumbua sana au inawaathiri kwa, unajua sometimes unaona mtu fulani anapostiwa kila siku alafu mimi yani yes, yeah.
Na afanye anachokifanya.
Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta namna ya kuweza kupata jibu sahihi kutoka kwa msanii. Of course niko na Nedy. Nedy sio mtu wa mitandao, ingawa kwenye TikTok huko vizuri sana. Ila sio mtu wa haya mambo makiki makiki na nini. Kwako wage inakujia picha gani na fikra gani baada ya kuona baadhi ya watu wanatengeneza matukio ambayo sio ya ulazima? Yaani sio lazima ukitengeneze jamii kione, lakini anakitengeneza kwa maudhui kwamba nizungumziwe.
Azungumziwe apate kuzungumzika.
Yes, ni nini ambacho kinakujiaga wewe kama Nedy, kwa sababu wewe sio mtu wa vitu kama vile?
Mi nakumbuka niliwahi kuvisema hivi vitu sio vitu ambavyo navipenda na naamini haviwezi kunijenga, kwa sababu leo hii upande wangu mimi ni bora nijengwe na kitu ambacho kitazungumziwa kizuri, lakini sio kibaya.
Okay.
Naamini kuna lile neno linasema no bad publicity, lakini kwangu mimi kuna baadhi ya vitu siwezi kuvifanya. Moja, na wadogo ambao wananiangalia na wananiheshimu kama kaka ambaye niteleze kwa bahati mbaya, lakini nisiteleze kwa kusudi sababu ya fame.
Okay.
Ushanielewa? Kwa hiyo kwangu inanipa picha ya kwamba sio tu wadogo zangu mimi, bali kuna wadogo wa watu wengi ambao either wanasupport kazi zangu na wanawaonyesha ndugu zao ama wadogo zao kwamba huyu ni msanii ambaye mimi namkubali, napenda anachokifanya.
Okay.
Just imagine nimefanya kitu ambacho ni cha ovyo, wale vijana nawafundisha kitu gani?
Okay.
Yote sababu ya fame. Mimi naamini kila mtu amenijua kupitia mziki.
Yep.
Mziki ndo kitu ambacho nakifanya. Hivyo vingine vinakuwa ni kama nyama kujazia. Kwa hiyo either ujazie nyama kwa uvizuri ama kwa uvibaya. Na ukinambia mimi najaziaje nyama, nitakwambia natoa project, nafanya vilivyokuwa vizuri, na focus na maisha yangu kuhakikisha sitoki nje ya barabara ambayo naiona hii sio yangu. Kwa hiyo naendelea kuishi na si wakatazi ambao wanafanya hivyo vitu, waendelee kuvifanya kama wanaona ni benefit kwao.
Okay. Sawa, kwenye issue ya majina pia ilikuwa ni Fine Boy bwana. Ni jina ambalo limekaa very smart. Fine Boy. Yaani ukimwambia mtu Fine Boy hana haja ya kwanza kufikiria au kupata ukakasi kwenye fikra zake kwamba nazungumzia kitu gani. Fine Boy ni moja ya brand ambayo ni kali sana. Sijajua wewe unaichukuliaje na unaipromote vipi. Na nahisi ilikuwa ipo kwenye upande wa nguo, Fine Boy eh? Ilikuwa upande wa nguo na hatujajua imekaaje mpaka sasa hivi.
Kwanza nashukuru Mungu, Fine Boy nimeshalisajili jina tu.
Nimeona Fine Boy, Fine Boy store nyingi sana.
Yeah, and I have Fine Boy store ambayo na dili na mavazi ya aina yote, and niko na Fine Boy Donuts pia, lakini pia zitakuja Fine Boy outfit
Utuambie unauza simu au magari. Okay. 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 Donati zipi hizi za nani?
hizi hizi za kula. Yeah, donuts za kula, and nitakuja na Fine Boy outfit, tuombe dua mwaka huu.
Nakubali. Yeah. Wow.
Lakini you never know, maybe tunaweza kuwa na Fine Boy tour. Who knows? So ni hivyo.
Itakuwa ni jambo zuri sana. Of course umezungumzia Fine Boy Donut. Nilikuona na hivi ni balozi wa Uturuki eh?
Yeah, balozi wa Uturuki.
Wa Uturuki kuna siku moja alikuja dada fulani wa kupiga keki.
Wa kupika keki, yeah.
Mzee, umekuwa kweli mjasiriamali. Nikasema mwanangu Nedy yumo.
Yeah, ni kitu kizuri. Unajua kukutana na watu wale pia inajenga vitu vizuri.
Yeah, unapata exposure pia, yes, yeah.
Ukaribu pia unajifunza vitu. Hata kama mtaongea maneno matano kuhusiana na kazi zako, definitely inakupa nafasi kubwa.
For sure. Yeah.
And tulipata maneno mawili matatu ya kuzungumza. Nilikuwa mgeni pia katika ile hafla which aliyefanya ni Zena Skaba ambaye ni mdogo wangu wa miaka mingi sana na anafanya vikubwa, shout out kwake.
Yeah. Yeah.
So Kiukweli Anezilita ilikuwa ni opportunity kubwa sana na nzuri sana.
Yeah, yeah. Anezilita. Yes. Okay. Una mpango gani labda na wewe unaingia kwenye keki au ulienda kupata
Amna, mi nilienda kwa ajili ya kumsapoti, lakini pia nilienda kuona vile ambavyo vinazungumzwa.
Okay.
Unajua tusivione tu kwenye mtandao bali tuone live, kwa sababu mimi ni mtu ambaye tayari nishakuwa mbunifu kwenye mambo ambayo nayafanya.
Okay.
Donuts pia ni upishi, lakini ni ubunifu katika kuremba, kuhakikisha zinavutia kwa macho kabla mtu kuzila.
Okay.
Kwa hiyo wale walikuwa wanafanya ubunifu wa keki ambao ni keki hizi hizi, lakini wanakutengeneza sura yako, wanafanya.
Okay.
Kwa hiyo unavutiwa na vile ambavyo wanavifanya.
Yes. Sawa. Kuna issue nisipokuuliza nitakuwa sijawatendea haki baadhi ya watu. Lakini pia naweza nikasema baadhi ya Wazanzibari. Hatujawahi kuizungumzia hii, lakini kwa sababu huko hapa mimi naomba niizungumzie. Sijajua utaijibu vipi, utafute namna ya kunijibu, lakini naomba niizungumzie. Kuna kipindi ilitoka ubalozi wa utalii. Wasanii, ilipigwa orodha ndefu sana ya ubalozi wa utalii ambaye ilitoka wizarani, I think wizara ya utalii kama sikosei, wizara ya mazingira. Yes, ilitoka wizara ya mazingira wa ambao walikuwa ni mabalozi wa mazingira, na ilitoka orodha ndefu. Sawa? Wasanii wengi, hapo tunaongea vitu ambavyo ni vya ukweli. Wasanii wengi wote walikuwa wanatoka bara. Hakukuwepo na msanii wa Zanzibar hata mmoja. Akatokea AT akablame na kuclaim sana kuhusiana na hicho, akawa anataja baadhi ya hata Nedy, hata Zuchu, hata nani, hata nani, ilitokea hivyo. Kwa sababu ni msanii, siongee kwa ajili labda ya kutengeneza chochote, but nataka tuzungumzie kama Mzanzibari ulipokeaje, kwa sababu AT watu walimwataki sana, analeta vitu fulani kama ukabila fulani, unajua zile.
Kutengeneza chochote, naelewa. Ukabila.
Mimi nataka kufahamu kwako Nedy, hii kwako ulipokeaje na hukuwepo kwenye orodha, na wewe ni msanii, naweza nikasema mmoja wa wasanii A-list ya Tanzania, top 10 ya A-list, Nedy huwezi ukamtoa na hukuwepo. Labda kwako wewe ilikupa picha gani? Ilikupa picha kama alivyokuwa AT aliichukulia, au kwako uliona kama jambo la kupita tu itakuja lingine?
Mi nilipokea kama ambavyo wewe ulipokea, kwa sababu niliamini waliofanya hawakukosea.
Okay.
Walikaa cabinet wakachagua majina, wakachagua ambao wamewaona wao ni sahihi.
Okay.
Haina maana ya kwamba Nedy hafanyi vizuri.
Okay.
Haina maana ya kwamba Nedy hayupo pale, lakini wao walichagua wasanii ambao wamewahitaji kwenye lile. Sijui kama unaielewa hii point. Yaani wamewahitaji kwenye kile kitu, lakini haimaanishi kwamba Nedy na huyu bora huyu kuliko Nedy.
Nakuelewa. Okay.
Yaani pale hakukuwa na bora nani, pale walikuwa na huyu ndo tumemweka, unaonaje?
Okay. Okay.
Sawa.
Sawa.
Huyu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni maamuzi na si ubaya.
Okay.
Hawajanichoma sindano, hawajanipiga kofi, sijaumia, sijafanya chochote.
Okay.
Kitu nitachokisema ni kwamba naamini wanaona vile ambavyo navifanya, naamini wanavisikia vile ambavyo navifanya.
Yeah. Okay.
Heshima ambayo nimeipata kwa Zanzibar ni kubwa. Yaani taka usitake, bendera ipo mgongoni kokote ninapoenda. Yaani mi nikigeuka utachokizungumza chochote nikitazungumzia hilo.
Okay.
Kwa hiyo wanaona, wanasikia na wameshaona kile ambacho nakifanya kina ukubwa gani.
Okay.
Kwa hiyo kuna nafasi zitafika ambazo zitasema unastahili hili kwa sababu ya kufanya hivi.
Okay.
Na kuchaguliwa mtu fulani haina maana picha mbaya, ni kitu ambacho wamekiona, wameamua.
Okay.
Congratulations.
Okay, sawa. Hilo ni sawa kabisa, umelitolea ufafanuzi vizuri. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo lilikuwa linahusu Zanzibar. 2021 hiyo. Harmonize alitoa orodha pia ya wasanii. Mimi na wewe hatujawahi kuzungumzia gai. Nataka pia tuigusie kidogo. Ilitoka orodha pap kwamba Mwamba alikuwa anataka kufanya collaboration na wasanii kutoka Zanzibar. Wote mlitajwa na aliwaorodhesha fulani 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 fulani, na baadhi ya wasanii walianza pia. Kwako wewe uliipata hiyo taarifa na nahisi ujumbe ulitumiwa labda kwa namna moja, na ile project ilikuwa inahusu nini na so far imefikia wapi, kwa sababu na wewe ulikuwa ni moja wa list ya wasanii ambao wangekuwepo kwenye collabo au hizo ambazo Harmonize alitaja collabo atafanya na wasanii kutoka Zanzibar.
Nafikiri kwenye orodha ya wasanii ambao walitaka kufanya nao alieleza kwenye Insta story yake, kwa sababu mimi nilitumiwa screenshot, kwa hiyo mimi siwepo. I mean sikuwepo kabisa, sijui hilo jambo, na nikuweke sawa tu, ni alitaja wasanii wa zamani.
Au kuwepo? Okay.
Sijui kama unanielewa. Yaani alitaja wasanii wa zamani, wakongwe, mimi sio mkongwe bro.
Wakongwe.
Ushaelewa hiyo point. Na wasanii ambao ni wakongwe alifanya nao Lakini mi sio mkongwe na hakuni mention na sikuwepo katika ile wakongwe wa Zanzibar.
Okay. Okay. Okay.
Ushaielewa hiyo point eh?
Okay. Sawa, unahisi kuna namna wasanii wa Zanzibar wanatakiwa kushikwa mkono kama watu wanavyoelezea baadhi ya wasanii kwamba tushike mkono wasanii wa Zanzibar hivi wakubwa na vitu kama hivi?
Nafikiri wao wenyewe ni kujishika ili kushikwa, kwa sababu wanasemaga hakuna ambaye atakupa ndoto, hakuna ambaye atakuandikia malengo.
Yeah. Yeah.
Maybe mtakutana huko, atakupa mafanikio mkishafanikiwa. Mafanikio ya kufanikiwa ni kugawana kitu ambacho mmefanikiwa, lakini haji mtu hapa akakwambia mimi nimekuandalia hivi na vile hivi na vile, na yeye asiwe na benefit yoyote. Kwa hiyo wewe mwenyewe una ndoto gani?
Okay.
Malengo yako ni nini, ili mtu aweze kukusaidia pale ambapo utamuelezea.
Okay.
Kwa hiyo wasanii wenyewe wawe na malengo, waamini katika kile ambacho wanakifanya, lakini pia tutoe zile kauli ya kwamba mi kwanza sipendi kuwekwa lile fungu la Mzanzibari while mimi na represent kote.
Mm. Yeah. Tanzania.
Nikisafiri na represent na natokea Tanzania, Zanzibar, sehemu yote kokote ambapo nitaenda.
Yeah.
Kwa hiyo mi sasa hivi nimekuwa ni msanii ambaye nawakilisha taifa lote, ushanielewa?
Yep. Yeah.
Yaani kwa ujumla kwamba sisimami tu na kisiwa cha Zanzibar.
Yeah. Okay. Okay, sawa. Nedy. Bwana, mziki wa Bongo Flava unakuwa, lakini pia kuna mataifa ya Afrika ambayo pia mziki wao unakuwa sana. Man, nimejaribu kufuatilia mwaka huu wasanii wa Nigeria bro, wanachofanya ni next level kabisa. Mimi nikijaribu kuwarate wasanii wa Nigeria worldwide ni 9 over 10 kabisa, wamebakisha kitu kidogo sana kuwa 10 over 10.
Kuna mtu niliona amecomment kitu ameandika, which ni ukweli, wala hakuna kitu cha kufika.
Yeah.
Wasanii wadogo wa Nigeria ni wakubwa sana, unajua ni wakubwa sana.
Yani sana bro.
For example, tukiangalia collabos ambazo wanafanya nowadays, imekuwa hawaombi bali wanaombwa, na wakishaombwa wale wasanii ambao wameomba collabo ni wana promote as if kafanya sijui na msanii gani, which naweza kusema ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa.
Waombwa. Okay.
Tanzania tuna wanao tu represent, tusiseme uongo kwamba eti hatuna. Unajua tuna tabia ya kukikataa cha kwetu kwa ajili ya utimu pia.
Okay.
Hizi timu nazo zinaharibu vitu kwamba kuna watu wanaongea hivi, lakini still naamini Watanzania wapo ambao wanajitahidi kupush, wanafanya makolabo na wasanii hadi wa nje ya Afrika.
Zinaharibu sana. Okay.
Ushanielewa, which ni kitu kikubwa na kizuri.
Yeah.
Congratulations kwao, wanatufungulia njia. Sijui kama unaielewa hiyo point.
Yeah.
Kwa hiyo tuendelee tu kuwa na spirit ya kufanya hivyo vitu.
Okay.
Nisitumie kauli ya tushikane, tusirudishane, labda niitumie kauli hiyo, kwa sababu tushikane, mtu anaweza akaitafuta njia mwenyewe, lakini tusirudishane nyuma.
Nyuma. Okay. Nyuma. Sawa, swali langu lilikuwa linakuja. Moja ya kitu au kipengele ambacho kinazungumzwa sana kwamba ni moja ya kitu ambacho kinawaathiri au kinaathiri mziki wa Bongo Flava kupenetrate kama Nigeria vile. Najua mimi naweza nikasema katika nchi tatu ambazo zina mziki mkubwa sana Afrika, huwezi kuacha kuitaja Tanzania. Imo kabisa. Kama sio nafasi ya pili basi ya tatu. Yaani wasanii ambao wanatajwa sana kwa sababu hata ukiangalia wasanii wa Nigeria wana
East Africa nzima, Tanzania kwanza ni namba moja.
namba moja na kwa sababu ukiangalia hata kwa Afrika nzima Nigeria wasanii wengi wakubwa wanafanya collab na wasanii wa Tanzania. Je, kuona kaenda kufanya wasanii Zimbabwe si wapi ni Bongo. Kitu ambacho kinazungumzwa sana kinachotuathiri au kinachoathiri wasanii nyie ni lugha. Moja kabisa, hata ukienda kwenye mitandao mashabiki wao wakitoa maoni na baadhi ya watu ambazo labda tunaweza tukasema wana exposure, wamezunguka zunguka, wanasemaga kwamba lugha yani inawaathiri sana wasanii. Kwako kwa sababu unajua umezunguka zunguka na umekutana na wasanii wakubwa, kutana na wasanii wa Nigeria, wa Ghana, wa wapi, unahisi lugha ni moja ya sababu ambayo inatufanya labda hata kwenye, kwa sababu ukiangalia wasanii wa Nigeria, msanii na mwaka mmoja unakuta na penetrate kama kina Rema wale washaenda kabisa. Eh? Sisi ni lugha tu au unahisi kuna jambo ambalo sisi waga tunakwamishana?
Uwekezaji mkubwa sana lugha, lakini pia hawarudishani nyuma.
Okay.
Yaani unaweza ukakuta wasanii wenyewe kwa wenyewe hawana beef, bali wanasapotiana na wanafanya kitu kikubwa. For example, leo hii unaweza ukamkuta msanii tu mdogo kafanya wimbo wake, anatokea msanii mkubwa anaufanyia remix, ili mradi yule msanii mdogo aende.
Okay.
Lakini pia unaweza ukakuta mashow makubwa ambayo msanii anamvuta yule msanii akafanye kwenye ile show ile atambulike. Tunaona wenzetu ma O2 wanavyofanya. Tofauti na hapo pia, yani ni watu ambao mwenzake akifanya kizuri haimaanishi Hajamfollow, kamfollow, lakini atakuwa proud na kile ambacho amekifanya.
Okay.
Sijui kama unanielewa. Yaani ni kuna vitu vingi ambavyo vipo which sisi kubadilika tunabadilika, but it can take time.
Okay.
Hata hakuna haja ya kudanganyana katika hilo. Yaani nafasi ya kusifia tunasifia chini, hata kusifia juu. Na hata tukisifia juu, mtu anahofia ataambiwa anashoboka, ana shobo ya kitu fulani, which sio kitu kizuri, kwa sababu kama anafanya mtu kizuri, mpe sifa yake, anafanya kizuri.
Okay.
Kama unaona kuna nafasi ya yeye kuwepo pale, muweke pale. Kama unaona anapita njia ambayo either ungemwambia kunja kushoto usikunje kulia utakosea, mwambie akunje kulia au mwambie akunje kushoto, ili mradi aende sehemu sahihi.
Okay.
Wenzetu ndo anachokifanya.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa mwaka huu ulivyoanza, unaweza ukanitajia labda vijana wasanii, mimi nataka wale upcoming vijana wadogo ambao unahisi kabisa hawa wakipewa sikio na wakipewa support vizuri wanaweza wakafika mbali sana.
Aisee, kuna wengi wote hao, yaani mi generation yote nafikiri nawajua majina yao. Lodi, Loni, Dayo, Platform, yule mwingine nani?
Lodi, Loni, Dayo, Platform.
Loni, Platform, Dayo, wengine wapo.
Okay.
Wadada, yule mdada anaitwa nani? Sasa hapo utanipa mtihani wa kuja kuwakosea.
Okay.
It's better hii tukaifanya cut.
Okay, sawa, haina shida. Ni wasanii ambao unaona wana talent kubwa na
Kiukweli wana vipaji sana na wameshaanza kupewa sikio, waendelee tu kupush ili mradi safari iendelee kuwa nzuri.
Okay, unahisi ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye muziki Nedy kwa mwaka huu ili next time tusijarudie haya ambayo tunazungumza leo?
Nafikiri tufanye kazi, tusapotiane tu, kwa sababu hakuna kipi ambacho hatukijui.
Okay.
Kila kitu tunakijua. Kuhakikisha tu kwamba hata kama hatushikani mkono, basi tusirudishane nyuma, na tunapoona nafasi tupeane, tufanye kazi, tuhakikishe tunautangaza mziki wetu, kwa sababu kila siku tunaambiana tunaenda, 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 twendeni.
Yes. Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa, leo tuna nafasi au tumepata nafasi ya kukutana na Nedy, Nedy Music. Ni msanii wa Bongo Flava ambao tunamjua wote. Mimi nimeorodhesha mwanzo nikipewa nafasi ya kutaja wasanii wa A-list 10 kutoka Bongo Flava, mimi Nedy mzee siwezi nikamtoa kwa sababu ni msanii ambao vinedushe kupelekwa na upepo wa mapiano. Mtutajie goma lako la mapiano ni lipi?
Hapana, sija kufanya mapiano. Sija kufanya.
Yo, ni msanii ambaye ana uhakika na kile anachofanya. Unajua msanii ambaye anabalika na upepo ana wasiwasi, itaniacha ila afu nataka niwepo kwenye ramani, unajua? So naomba tuzungumzie kidogo Pepetua mzee. Pepetua ilikuwaje? Na Pepetua hii ni kama goma fulani la club la nini na nini, umelenga nini wakati bado mwanzo wa mwaka kabisa, hatujafika miezi ya 12 kule kwenye mabata?
Nafikiri bado tunao nafasi ya kufurahia kwa vile ambavyo tunavifanya.
Okay.
Huu ni wimbo wa kufurahi, kuenjoy, kuburudika na kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo so far ambacho nitakisema, mashabiki wanahitaji muziki huu, upepo wa sasa hivi. Kama ni upepo basi ni upepo huu, inabidi wacheze, waimbe, kwa sababu kuna lyrics nzuri, kuna melody nzuri, beat ni kali pia, sehemu za bata, nyumbani kokote unaweza kusikiliza Pepetua, ukatazama pia video ya Pepetua.
Okay, yeah. Okay, sawa. Mimi naamini watu wengi wanapenda kuulizwa nini kinafuata, lakini mimi nataka kujua progress yako. Yaani ni una plani gani sasa? Sababu utatuambia labda ingine.
Plani ni back to back. Baada ya wimbo huu utakuja wimbo mwingine na video, utakuja wimbo mwingine na video, mpaka tuhakikishe hapa tumekaa, and then we can talk about EP or anything.
Okay, sawa.
Ipo kwenye digital platform zote, keep supporting your boy, it's a name problem, Nedy Music, Fine Boy from Tanzania, Mpemba mmoja.
Nedy, of course mimi moja ya wasanii ambao siwaonagi sana Instagram wakiposti vitu vyao, lakini Bob mimi ningeingia TikTok.
Havuwezi amini. Hicho ni kitu kipi ambacho nimejifunza tu juzi. Yaani sio kitu ambacho nimejifunza muda mrefu. Yaani mwaka huu ndo mimi nimeingia TikTok and nimeingia ni kwa sababu ya kupromote wimbo wangu wa chini.
Okay.
Ndo mara ya kwanza naingia ni December ndo naingia kule, and this one as well Pepetua nimeweka kwa ajili ya kufanya promotion.
Okay.
Yeah.
Lakini pia inakufanya unaonyesha vile vitu ambao
No, unafurahi by the way, it's funny. Unajua, kwa hiyo unafurahi kwa kile ambacho unakifanya, unaviona, na ule mtandao uko kwa ajili ya kufurahi.
Okay.
Yaani unakupunguza mawazo.
Yeah, kwa furaha. Okay. Unahisi ni kwa nini watu wanapenda vile vitu vyao ambavyo Kama hobi zao, kama ni kuimba basi, au kama ni vichekesho wavifanyie TikTok, sio Insta.
Kwamba Kwa sababu ni mtandao wa namna hiyo.
Yaani ni mtu
Hauko serious, yani ni mtandao fulani hivi, funny thing, ushaelewa? Yeah.
Okay, sawa. Mi nafurahi sana my brother Nedy, tumepiga story leo.
Nashukuru sana pia kuwa hapa.
Yeah, ni familia moja.
Nashukuru kwa time yako. You already know Bongo5 ni familia since day one ambapo nimeanza mziki 2015 mpaka 2022.
Yo.
I don't know how many years, but you know what?
Yes.
Let's